Haya, wacha nimpigie Baba Wisdom simu. Kumbuka tunapatanisha Baba Wisdom na mke wake, na anasema ilikuwa ni kwa sababu ya mpango wa kando,
Please enter your complete PIN number.
na anatuambia eti amebadilika. Wacha tusikie. Mke wake alitoka na anasema anasikia yuko maeneo ya Kakamega, anafanya kwa hoteli, lakini hoteli nyingi sasa zimefungwa, sijui kama bado yuko pale ama mambo iko vipi, lakini wacha tusikie mambo yake pale.
Hello?
Ndugu, unajua nikipata SMS ya patanisho ambapo mtu anajiita jina la mtoto wake, nahisi ni kama unaficha kitu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo nataka unipatie majina yako kamili. Naona umeandika hapa Baba Wisdom. What's your real name?
Naitwa Wangila Kevin.
Wangila Kevin, Kevin Wangila, eh?
Yes.
Ama Baba Wisdom, eh?
Yeah.
Haya, mimi nitakuita Wangila ama Kevin kwa sababu ya nature of your SMS, kwa sababu unasema ulikuwa na mpango wa kando, eh?
Yes. Yes.
Kwa nini ulikuwa na mpango wa kando ndugu yangu? Mke wako hakuwa anakutosheleza ama nini?
Si hivyo ndugu yangu, ni vile tu mke wangu hakuwa ananielewa boss. Kazi mimi
Mke wako hakuwa anakuelewa,
hakuwa ananielewa, yani alikuwa mtu wa kunishukushuku tu.
kukushukushuku. Kwani ukishukiwa unaamua sasa kufanya kile ambacho umeshukiwa?
Sikuamua kukifanya, yani alitoka tu akisema mimi nilikuwa na uhusiano na huyu mtoto, lakini sikuwa na uhusiano yote. In fact kwanza alikuwa mtoto mtoko sana.
Lakini si hapa umesema tulikosana juu ya mpango wa kando, lakini kwa hivi sasa nakiri nimebadilika. Kwa hivyo unakiri kwamba ulikuwa na mpango wa kando.
Lakini kuwa nilikuwa nayo.
Alafu mbona unasema tena hukuwa nayo?
Nilikuwa nayo boss, nishawachana na hizo vitu sahii, nahitaji tu mke wangu arudi nyumbani alee mtoto wake.
Ulibadilika na unataka mke wako arudi nyumbani.
La?
Unasema umebadilika na unataka mke wako arudi nyumbani.
Nimepatilika, nahitaji mke wangu arudi tukae naye, maana tumetoka naye ni mbali boss.
Na hii simu yako nasikia inapiga piga kelele kidogo. Umeweka speakerphone
Hapana.
na unatumia headphone? Ina gwaragwara, hebu songa songa.
Inagwara sana ndugu yangu.
Inasumbua. Hebu songa songa kando tafadhali.
Hapa niko sawa.
Hapo kwa sawa, hata ingawa bado ina gwaragwara. Kwa hivyo mke wako alipotoka umewahi yani baada ya mke wako kutoka umewahi kuongea naye?
Alipotoka tuliongea na yeye, akaniambia kwa nyumbani na nimpate nyumbani. Nikapanga nikaenda mpaka kwao. Nilipofika kwao sikumpata nyumbani.
Okay, kwa hivyo unasema umewahi kwenda kwao na hujawahi kumpata.
Sikumpata, nikaambiwa ameenda kwa ango.
Kwa hivyo hadi wa leo hujawahi kuongea naye.
Wanga tunaongea kidogo vizuri tu, kufika mahali tena amebadilika, anaongea tu vitu vingine tu za kukosana, hataki hata tuelewane.
Kwa hivyo anasema hataki kurudi ama anasema namna gani?
Aliniambia niende nyumbani niongee na baba kwanza.
Na umewahi kwenda nyumbani?
Nilipanga ilikuwa Tuesday, nikaenda nyumbani nikaongea na baba.
Alafu baba akasemaje?
Baba aliniambia atamuongelesha, alafu anijibu, na mpaka sasa sijapata jibu. Sasa mimi nilikuwa nataka nimwombe msamaha kwa yale yote niliyomkosea.
Okay, kwa hivyo ndio maana umeileta hapa Radio Jambo Patanisho ili uone kama tunaweza kusaidia kabla upate majibu kutoka kwa baba.
Yes.
Okay. Shikilia hapo kidogo basi tumtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Ningependa kumpigia Mama Wisdom
Please enter your complete PIN number.
atuambie mambo yake iko vipi ili tuone kama atakubali kurudi kwa Baba Wisdom ama Bwana Wangila. Walikosania mambo ya mpango wa kando November 2019. We, Mama Wisdom ashiki simu. Halo, Mama Wisdom.
Hello.
Halo, habari gani Mama Wisdom?
Mzuri.
Mimi naitwa, uko mahali unaweza ongea?
Niko busy.
Uko busy lakini tunaweza ongea haraka haraka. Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Mama Wisdom amesema ako busy na amekata simu jamani, hata kabla nianze kuzungumza bana. Ameniacha na mate kwa mdomo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Changamoto za patanisho. We.
Do.
Wa, okay. We, Bwana Wangila.
Yes boss.
Umesikia sauti ya mke wako?
Nimesikiza.
Na amekata, anasema niko busy. Akakata simu. Ama hujasikia akisema hivyo?
Nimesikia akisema hivyo.
Sasa sijui itakuwaje.
Hebu nijaribu tena tuone boss.
Unataka nijaribu tena? Na labda yuko kwa hoteli anaserve. Unajua sasa hivi ni asubuhi, watu wanapiga breakfast. Hebu nione, wacha nijaribu tena. Ama labda hataki kuongea na wewe.
Labda.
Wacha nijaribu tena mara nyingine, kwa sababu huwa
Please enter your complete PIN number.
lazima tupambane kidogo hapa. Na naomba Mama Wisdom tafadhali zungumza nasi kwa dakika kidogo tu. Nitahakikisha kwamba dakika 2 maximum umemaliza. Ama uambie huyu jamaa msimamo wako, alafu tuendelee mbele. Mama Wisdom. Hello Mama Wisdom. Sasa nilikuwa naomba siwaambie tu huyu jamaa msimamo wako, alafu wewe uendelee na shughuli zako, kwa sababu anasema angependa kujua msimamo wako ni gani. Ni Baba Wisdom huyu Bwana Wangila ametupigia simu hapa Radio Jambo.
Hey, mwambie mimi nisha move on na maisha yangu, aje atafute mwanamke mwingine akae naye. Full stop.
Aya.
Ah?
Wewe ulisha move on na maisha yako, atafute msichana mwingine.
Hey, hao wasichana wote wenye alikuwa anatembea nao waje achukue mmoja.
Lakini anatuambia eti ilikuwa ni mmoja tu na amebadilika.
Hakuna kubadilika. Hiyo muda yote miaka 4 hakubadilika, sasa atabadilika aje?
Kwa hivyo alikuwa mhanyaji.
Sana. Sasa out of that mimi waja nisahau tu na atafute msichana mwingine mzuri akae na yeye. Labda mimi ndio nilikuwa mbaya, siwezi jua. Wacha atafute msichana mzuri akae na yeye, lakini mimi hapana.
Okay, Bwana Wangila.
Yes boss.
Unasikia?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Umesikia vile mkoko amesema?
Nimesikiza vile ameongea.
Na hata baada hapo amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Unasemaje hapo?
Sina la kusema hapo. Kwa ajili yale amesema, mimi nilikuwa mwanyaji sana, si hiyo bwana Kiti. Ilikuwa tu ni maombi msamaha. Msichana niliyekuwa naye niliachana naye, nilikuwa ndio kweli nilikuwa natembea na huyo msichana, lakini niliachana naye kwa sababu niliona amekuja mpaka amenipomolea nyumba yangu, na nikaamua nikaachana na hizo story mpaka hata saa hii niko tu na mtoto wangu nakaa naye na baba huko nyumbani, mamangu hayuko. So nilikuwa naomba tu mke wangu arudi nyumbani na alee mtoto kwa already nimeshapeana mahari mpaka kwao.
Lakini umesikia vile anasema, yeye anasema hao wake wako ama hao wasichana ambao ulikuwa unamcheza naye uweze kuchagua moja uweze kuendelea nao, kwa sababu yeye alisha move on kulingana na vile amesema, na hata amekata simu baada hapo, na hata wakati ameshika simu akasema full stop. Unajua mwanamke akikwambia full stop, mwanamke akikwambia hivyo hata kuna haja kuongezea koma hapo ama sijui nini. Full stop.
Bwana Kiti, Nimemsikiza kuongea kwake, yaani shida tu ya bibi yangu ni moja, yaani hajawahi nipata na mwanamke ama hajawahi niona, yaani wanga tu vitu za kuambiwa tu na watu ndio anafuata akisema oh, sijui mimi nahanyahanya na wanawake, lakini si ati amewahi nipata tu red handed na mwanamke hivi.
Lakini wewe hata ayayaya, what are you saying my brother? Kwanza unakiri kwamba uko na ulikuwa na mpango wa kando. Alafu sasa hivi unatuambia eti kwa sababu mke wako hajawahi kupata nao basi hamfai kuwa na makosa hapo.
Alikuwa huyo mmoja tu na nikaachana na yeye, lakini amesema ati nahanya.
Hata kama ni mmoja, kosa ni kosa ndugu yangu, hata kama ni mmoja ulipatikana naye jamani, hiyo ulipatikana. Eh? Haimaanishi kwamba eti kwa sababu hajawahi kupata na mpango wa kando eti sasa hafai kukasirika. Na by the way, acha nikwambie hawa wasichana ama hawa wanawake huwa wajanja sana eh? Wewe kwa akili yako unafikiri hujaipatikana, na yeye labda ashaifanya investigations mpaka akagundua. Labda amewahi hata kutumiwa mpaka video, amewahi hata kuchungulia akakuona, lakini hajakuambia, amenyamaza tu nayo. Ile siku ambapo anatoa uamuzi anaamua na kwenda zake. Kwa hivyo wewe kama mwanaume unasema ati mimi ni mjanja hajai nipata, kumbe ako na evidence eh? Hawa wanawake wanakuanga FBI, DCI, Interpol combined. DCI yote, Interpol, wanakuanga hiyo kitu yote, mpaka hii ya Amerika inaitwaje hii?
CIS.
CIA.
CIA.
CIA yote. Wewe unacheza na wanawake wewe, ati unasema ati hajai kupata.
Yote hayo Gidi nishayakubali. Ukweli nilikosa na nilikuwa na mpango wa kando, nishayakubali na
Umeshakubali na umekiri.
niliamua kuachana nayo. Nilihitaji tu mke wangu arudi nyumbani.
Kwa vile amekata simu yetu, ama unataka tujaribu tena tuone mara nyingine?
Jaribu tena na fikiri ako tu hapo karibu anasikiza.
Hebu acha nijaribu mara ya mwisho. Ikishindikana basi itabidi tukubali na tuone wewe uanze kujipanga sasa. Wacha nijaribu mara nyingine tena, huenda labda huyu mrembo
Please enter your complete PIN number.
akamwambia the way forward, hata ingawa tayari ashasema yeye asha move on na anasema huyu jamaa arudi kwa wale wanawake ambao alikuwa anahanya nao pale. Kwa hivyo naomba Mama Wisdom kwa mara nyingine uongee nasi tukimalizia hii patanisho. Huyu atashika kweli?
Ampatie time. Ngaja alimaliza na full stop.
The number is not answering. Please enter
Haya.
Hiyo full stop.
the number you wish to call and then press.
Ile full stop ilikuwa mwisho. Kwa hivyo tukubali. Haya, Baba Wisdom, mke wako ashiki simu, kwa hivyo itabidi tukubali na labda utafute njia mbadala pole ya kuweza kumfikia.
Yes. Yes.
Lakini hapa Radio Jambo tutakuwa napatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
Okay.
Ni sawa?
Sawa.
Haya, pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia, lakini najua kwamba utakuwa unabadilika vilivyo, uachane na mipango ya kando eh?
Yeah. Yes. Nishawachana naye, hata sasa sina haja na mwanamke tena mimi mwingine.
Usiseme hivyo tu for the sake of kusema ndugu yangu eh?
Yes, boss.
Wanasema practice what you preach. Asante. Haya, what you preach.
Practice.
Unajua wanaume wanapenda kusema tu maneno ati mimi nimeachana nayo, kumbe kuna mambo mengine bado naendelea kufanya pale. Huyo mrembo Tara alikuwa shamalizana na sisi, alikuwa shasema yeye asha move on na akatuambia full stop. Kwa hivyo ningependa labda tupatie huyu ndugu ushauri. Alafu kuna swala lingine ambapo pia imechipuka hapa ambayo ningependa tuzungumzie. Hii mambo ya uhanyaji.